Watu zaidi ya 150 wilayani Handeni wanufaika kwa kupewa gesi ili kuepukana na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji wa kuni na mkaa.
Gesi yetu ni taifa yetu. Kwa maana hiyo, nafikiri watu watashangaa niliposema akina mama oye. Nimesema akina mama oye kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa. Kama mmepata vile vipeperushi vilivyoletwa hapa, mmeona jinsi gani tunavyopuliza moto mpaka tunagharibika, machozi yanatoka, hata kama umeweka sijui interface nini inatoka. Kwa hiyo ina maana kwamba Taifa Gesi ni mkombozi wetu.
Kwa hiyo kama hatutojali afya ya mama nyumbani, inamaanisha hatujali maslahi ya wananchi au taifa kiujumla. Kwa hiyo kwa kampeni hii ya kumtua mama mzigo wa kuni kichwani, kifupi ni tunaokoa vizazi vijavyo.
Na mamalishe wote waliokuwa pale idadi yao 20 wameahidiwa leo kupokea majiko ili waweze kuondokana na matumizi hayo ya mkaa.
Madhila na karaha wanazopata mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, bibi zetu kutumia nishati ambayo sio safi na salama. Kwa sisi kama wilaya tumeamua kuunga mkono juhudi za dhati kabisa za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa na tunatengeneza mazingira wezeshi wananchi wapate nishati safi na salama kwa urahisi na uhakika.
Kutoka Handeni ni mimi Elizabeth Kilonzo, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment na kulike Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.